Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Klabu ya Al Ahly ya Misri imegoma kushiriki mechi yao ya dabi dhidi ya Zamalek, ikisisitiza kuwa shirikisho la soka la Misri linapaswa kuteua mwamuzi wa kigeni badala ya kutumia waamuzi wa ndani. Pia klabu hiyo imetishia kujiondoa kwenye ligi kuu ya Misri endapo ombi lao halitatekelezwa. Dabi hiyo ilikuwa sehemu ya hatua ya mbio za ubingwa, lakini EFA ilitangaza usiku wa kuamkia jana kuwa mchezo huo utasimamiwa na waamuzi wa ndani kinyume na makubaliano ya awali. Na kufuatia mkutano wa dharura, uongozi wa Al Ahly ulitoa tamko rasmi ukitaka mchezo huo uahirishwe hadi mwamuzi wa kigeni apatikane. Ahly ilisisitiza kuwa iliwasilisha maombi yake mapema ikitaka waamuzi wa kigeni kwa mechi muhimu ili kuhakikisha haki inatendeka, hasa baada ya makosa ya mara kwa mara ya waamuzi wa ndani kutotenda haki. Hata hivyo, shirikisho lilijibu ikidai muda hautotosha kuwapata waamuzi wa nje na kuitaka Al Ahly kuunga mkono waamuzi wa ndani. Mpaka sasa EFA haijatoa tamko jipya huku hali ya sintofahamu ikiendelea. Yanajiri hayo huku katika msimamo wa ligi ya Misri, Pyramids FC inaongoza kwa alama 42, Al Ahly ikiwa ya pili na alama 39, huku Zamalek ikishika nafasi ya tatu kwa alama 32.
كبيرين اللذان ارتبط بهما الوطن العربي، وكان هما من يقدما الرسالة الرياضية الكبرى عبر التاريخ، فكل ناد يشبه نفسه إما بالزمالك. ومعكم نشاهد المدرجات وما تقدمه، لا كرة تركل ولا أداء في أرضية الملعب، ولكن الجماهير.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.